Kasimamieni sasa utaratibu huu. Mkoa wa Dar es Salaam uwe mkoa wa kwanza wa mfano. Unajua, ukisikia mambo mazuri yako Dodoma, mambo mazuri yako Morogoro, afadhali hayo maeneo mawili. Lakini mpaka unasikia mambo mazuri eti yako Shinyanga kwa Wasukuma wale. Sina maana Makonda kwa sababu ni Msukuma. Maana yangu ni kwamba kwa nini mambo mazuri yasianzie wapi? Dar es Salaam. Na mimi ndio maana mlivyoniambia hivi nilikuwa na mambo mengi leo hii. Leo nilikuwa na mikoa mingine niko mbali sana, lakini nikasema kwa jambo hili, kwa sababu Dar es Salaam wanazindua, nitamuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amefanya jambo jema. Kwa hiyo wakurugenzi, simamieni sana. Huwa ninapenda kutoa takwimu hii japokuwa wengine hawaipendi sana. Huwa nazungumza wazi kwamba nchi yetu toka tunapata uhuru mpaka tunafika mwaka 2015, nchi yetu kwa ujumla tulikuwa na vituo vilivyojengwa na serikali 515, vituo vya afya na hospitali za wilaya 77 peke yake. Lakini katika vituo hivyo 515, vituo vilivyokuwa na uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji ni 115 peke yake. Na ndio maana tunasema kila siku kwamba lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndani ya miezi 12 ambao wizara yangu ameipa dhamana ya vituo vya afya, ndani ya miezi 12 tumekamilisha vituo 210 vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Kwa hiyo hapa kwa hesabu ya kawaida ndogo tu, fanya calculation. Kama miaka yote tulikuwa na vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji 115 peke yake, ndani ya miezi 12 vituo vya afya 210. Unaona jinsi gani political will ilivyokuwa kubwa. Lakini mpango wa miezi 18 tutakuwa tumekamilisha vituo vya afya 343 kwa mara ya kwanza vyenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Hii ni kazi kubwa mno. Ambayo ndio maana nasema kila wakati lazima tumuombee sana rais wetu kwa hii kazi kubwa anayoifanya. Lakini mkuu wa mkoa amezungumza hapa. Nchi yetu ina halmashauri 185. Ukiachia ile jiji la Dar es Salaam na halmashauri 180, lakini ina halmashauri hizi zingine za wilaya, miji na majiji mengine 184, na lile la Dar es Salaam inakuwa 185. Kama tungeenda kufuatilia sera kwamba kila halmashauri tuwe na hospitali ya wilaya, tulipaswa kuwa na hospitali za wilaya 184. Lakini hadi leo hii tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake. Na mimi ndio maana kila wakati nasema lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika mwaka huu peke yake tunaenda kujenga hospitali mpya za wilaya 67. Na jiji la Dar es Salaam ni miongoni, mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa inayonufaika. Leo hii mkoa wa Dar es Salaam tumewatengea ujenzi wa hospitali tatu za wilaya. Kigamboni, japokuwa wana ile hospitali ya Vijibweni, tukasema kile kama ni kituo cha afya kimekuwa upgraded. Kwa hiyo Kigamboni tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ilala, japokuwa tulikuwa na hospitali yetu ya Amana, tuna jengo tumelianzisha kule Kivule, tukasema na lile tunaenda kumalizia tupate hospitali ya wilaya, kwa sababu ile ya Amana imeshakuwa sasa, maana imekuwa hospitali ya mkoa. Tunaenda kujenga jengo hospitali ya Kivule iweze kukamilika. Lakini hali kadhalika Ubungo tunaenda kujenga hospitali mpya ya wilaya katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, hapa hospitali tatu tunakuja kujenga, na naomba niwahakikishie tayari Mheshimiwa Rais wiki moja iliyopita ametoa shilingi bilioni 33.3, hiyo awamu ya kwanza, na sisi Wazaramo tunasema huo ni mkaja tu. Sijui wengine mfahamu ni mkaja, maana kuna Wanyamwezi humu, basi shida tu. Yaani ukienda kuoa ile ambayo mama kabla hujatoa mahali unatakiwa ulipe ya kwanza inaitwa mkaja, na ile ya babu inaitwa kisomola ndevu.